Kesi ya kwanza ambayo polisi hawaruhusiwi kuchukua ni kesi za kudaiana hela. Unakuta mtu anamdai mtu hela, kitu anachokifikiria cha kwanza ni kwenda polisi, alafu polisi nao wanakubali, wanachukua hii kesi. Hili ni kosa na polisi wenyewe wanajua. Polisi kwa mamlaka alionayo haruhusiwi hata kidogo kuchukua kesi za watu kudaiana hela. Au unakuta watu wengine wanakopeshana, wana michezo ya upatu, wana mambo ya vikoba. Sasa unakuta labda mtu amekula hela ndani ya kikoba, kitu wanachokifanya wana kikundi wanampeleka polisi, alafu polisi nao wanakubali kuchukua hii kesi ya namna hii. Tunataka tuwaeleze polisi kwamba hamna mamlaka ya kuchukua kesi za watu kudaiana hela. Ni makosa kwenu kuchukua kesi za watu kudaiana hela, iwe mtu amekula hela za kikoba, iwe ni watu walikuwa wamekopeshana wanadaiana. Polisi hawana mamlaka kwa mujibu wa sheria wa kuchukua kesi za namna hii. Hapo baadaye nitakuja nikuonyeshe ni sheria gani inawazuia na mahakama ya kuu na mahakama ya rufaa zimesemaje kuhusiana na masuala kama haya. Hilo ni la kwanza. Kesi za pili ambazo polisi hawaruhusiwi kuchukua ni kesi za mpangaji na mwenye nyumba. Imekuwa ni maajabu sana, unakuta mwenye nyumba pengine anamdai kodi mpangaji wake, alafu anachokifanya labda yule mpangaji amekuwa mkorofi, ameshindwa kulipa fedha, basi anampeleka polisi. Polisi nao wanachukua hii kesi. Unakuta mpangaji amewekwa ndani, unauliza umewekwa ndani kwa sababu gani? Mpangaji anasema nimewekwa ndani kwa sababu nimeshindwa kulipa kodi. Kweli polisi unaweza ukamweka mtu ndani kwa kesi ya kushindwa mtu kulipa kodi? Iko ndani ya mamlaka yako jambo hili? Nadhani kuna vitu ambavyo mnatakiwa mjipige msasa na mjue kwamba mamlaka yenu yapo kwenye masuala ya jinai tu, na haya mambo ya watu kudaiana pesa, mambo ya mpangaji na mwenye nyumba, haya ni masuala ya madai, na nyinyi kwa mujibu wa sheria ya polisi hamruhusiwi hata kidogo kuchukua kesi za madai. Kwa mfano, nimesema hapa juu nimeongelea hii kesi ya kudaiana hela. Kesi ya kudaiana hela hizi sehemu yake ni mahakamani. Mtu anakwenda moja kwa moja mahakamani bila kupitia polisi. Kama kuna mtu unamdai hela, kama kuna mtu amekula hela ya vikoba, kama ni kijumbe amekula hela ya upatu, kazi yako ni moja tu, ni kwenda moja kwa moja mahakamani bila kupitia polisi, kwa sababu polisi hawana mamlaka ya kufanya hicho kitu ambacho unataka wakifanya. Lakini pia kwa kesi kama hizi hapa ambayo nimesema, kwa kesi za wapangaji na wenye nyumba, sehemu ya kwenda unaenda kata. Ukifika pale kata, kuna chombo kinaitwa Baraza la Ardhi la Kata. Baraza la Ardhi la Kata ndicho chombo ambacho kina mamlaka ya kuweza kusikiliza kesi za mpangaji na mwenye nyumba, lakini sio kwenda polisi. Na polisi mnafanya makosa makubwa sana kuchukua kesi ambazo zinahusu wapangaji na wenye nyumba. Kesi za tatu ambazo polisi hawaruhusiwi kuzichukua ni kesi za migogoro ya ardhi au masuala ya kudaiana ardhi. Unakuta watu wana ugomvi wa ardhi, wana ugomvi, wana mpaka au kuna mtu labda amejenga ukuta amemzuia mwingine. Sasa anachokifanya huyu mwingine ambaye ameudhika au ameathirika na jambo hili, unakuta anakwenda polisi, na polisi wao nao wanakubali, wanapokea kesi ya namna hii. Jamani, lazima tuambiane ukweli. Polisi, mnisikilize kwa makini, najua mnanitazama kupitia kipindi hiki. Msipokee kesi ambazo zinahusiana na migogoro ya ardhi. Hizi sio kesi ambazo zina mamlaka yenu, na mkizipokea ni makosa makubwa. Na hapa chini nitakuja kueleza kwamba makosa mnayoyafanya yanawezaje yakawa na athari kwenu nyie polisi. Mpokee kesi zile ambazo zinawahusu. Kesi tumesema hapo juu, kesi za watu kudaiana hela za vikoba, kesi za mpangaji na mwenye nyumba, kesi za kudaiana ardhi, migogoro ya ardhi, mashamba, sio kesi za polisi. Hata mtu akikuletea hiyo kesi, wewe polisi unatakiwa kuikataa kwa sababu sio kesi katika kesi ambazo wewe unatakiwa kuzipokea. Cha kushangaza zaidi, sasa hivi polisi wanapokea hadi kesi za ndoa. Tukienda namba 4 hapo, wanapokea kesi za ndoa. Unakuta mke na mume wamegombana nyumbani, wanagombania mambo ya kifamilia kabisa. Mume au mke anaamua kwenda polisi kwenda kuchukua kufungua kesi. Polisi na nyinyi mnakubali, mnapokea kesi ya namna hii. Jambo hili ni makosa kwenu na hamruhusiwi kufanya hivi, kwa sababu mambo ya kesi za ndoa ni mambo ya madai, na nyinyi hamshughuliki na masuala ya madai. Mamlaka yenu yapo kwenye masuala ya jinai tu. Kesi za ndoa, kesi za kudaiana pesa, kesi za mwenye nyumba na mpangaji wake hamwezi mkapokea kwa sababu hazipo katika mamlaka yenu. Hatua nyingine pia kuna kesi hizi za ajira. Pia nazo zimekuwa zikipelekwa polisi, na mara nyingi ambao wamekuwa wakifanya hivi ni waajiri. Unakuta mwajiri pengine ametofautiana Na mfanyakazi wake. Kitu anachokifikiria ili amkomeshe au sijui amfundishe, amtie adabu, anakimbilia kwenda polisi mwajiri. Lakini polisi na nyinyi mnakubali kupokea kesi ambazo unaona kabisa hii kesi inahusiana na masuala ya ajira. Msifanye hivyo, ni makosa kufanya hivyo, hamruhusiwi kwa mujibu wa sheria. Nitaeleza sheria gani zinasema hivyo hapo chini, kupokea kesi ambazo zina viashiria ama zinahusiana na migogoro ya ardhi. Kesi nyingine ambazo mmekuwa mkizipokea kimakosa ziko namba 6 hapa. Ni kesi ambazo zinahusiana na mikataba na makubaliano. Watu unakuta wamekubaliana jambo. Kwa mfano mzuri, unakuta mtu labda amempa mtu bodaboda amwendeshee kwa mkataba, au amempa bajaji amwendeshee kwa mkataba, au amempa gari labda ni Uber, ni Bolt, vyovyote vile amwendeshee kwa mkataba. Sasa yule dereva unakuta ameshindwa kuleta pesa au ameshindwa kuleta hesabu. Mwenye kile chombo au tajiri anachokifikiria ni kwenda polisi. Unakuta bodaboda unamuuliza yuko ndani, umewekwa ndani kwa sababu gani? Kosa gani? Anakuambia unajua, tulikuwa tunafanya hesabu, nimeshindwa kuleta hela wiki 2, bosi akaja akanishtaki hapa, ndio maana niko ndani muda. Polisi kweli unaweza ukamweka mtu ndani kwa kesi ya mtu kushindwa kuleta hesabu kwa tajiri?